Mimi ni binti wa miaka 27, nimemaliza chuo mwaka juzi ila bado sijaipata kazi. Wakati niko field kuna kaka nilikutana naye. Aliniambia kuwa ameoa ila yeye na mke wake wako mbali na hawako vizuri. Aliniambia mambo mengi sana ya mke wake kuwa wana ndoa ya miaka 10 lakini huyo mwanamke hana akili ya maisha kabisa, ni mtu wa kumrudisha nyuma. Mke wake yeye ni mwalimu wilaya nyingine, hivyo wanaishi mbalimbali. Mwanzo mke wake alikuwa anakuja mara moja moja ila yeye ndiyo mara nyingi huenda. Baada ya kuanzisha mahusiano alimkataza kabisa mke wake kuja. Kuna nyumba walikuwa wanajenga, mke alichukua mkopo na kumpa mume wake, lakini mwanaume akaniambia nisimamie mimi. Nilikuwa na mchumba wangu. Mwaka jana mchumba wangu alituma watu na kuja kutoa mahari. Ndoa ilikuwa ifungwe mwaka huu mwezi wa pili. Huyu mwanaume baada ya kujua nimetolewa mahari alibadilika. Akaniambia kuwa ananipenda na yuko tayari kuachana na mke wake kunioa mimi. Alitafuta watu na kuwatuma kwetu, nikarudisha mahari ya yule mtu wangu ili kuolewa naye. Nyumbani waliongea sana, lakini nilimwambia mchumba wangu nina mwanaume mwingine na nina mimba yake, hivyo akawa hana namna na kuniacha. Mahari ilirudishwa mwaka jana mwezi wa 12 na tangu wakati huo naishi na huyu kaka kama mke na mume. Ananiambia sana kuhusu kubeba mimba ili iwe rahisi kumwambia mke wake, lakini kila nikihangaika sipati ujauzito. Sasa hivi shida inakuja kwamba mwanaume anania